Gashuhi, KTN.
Na tuangazie taarifa kuhusiana na masuala ya chaguzi ndogo. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imedokeza kwamba hazina ya kitaifa haijatoa pesa zote kuwezesha kuandaa chaguzi ndogo. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon Edung na afisa mkuu mtendaji wa IEBC Hussein Marjan Hussein kwenye kikao na kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uhasibu wamesema wamepokea fedha za minajili ama kwa minajili ya chaguzi 16 kati ya 24 zilizoratibiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba. Aidha, wamedokeza kwamba wapo tayari kuanzisha mchakato wa usajili wa wapiga kura wapya ambao utaanza tarehe 29 mwezi huu na pia unalenga wapiga kura wapya milioni 6.3.
We have a total of 24 by-elections. The ones that are funded are 16. And the total budget for that by-election, those 16 by-elections, 788 million. For the 8 remaining ones that have not been funded, amounts to 258 million. So in terms of total cost, we are looking at 1 billion 46 million for the purpose of by-elections.
Money for the 16 had been provided for. And we sought, of course, a meeting with the Treasury, and we raised the matter of the additional 8. And they assured us that they'll be giving us funding for those ones as well. And so we are working with them. There's a bit of back and forth. I hope they will unlock that very quickly, because the timelines are sensitive, because election is a time-sensitive event.